Kuja kwa sababu pale mbele wanafikiria kusaidia wale wadosi. Ndio unaona hii mzee ya kitendawili, si umeona yeye kwa TV akisema ati akiingia atapiga ati nguo ya mtumba marufuku. Si mtu amekosa adabu? Unajua hii mzee ya kitendawili babake alikuwa vice president, alizaliwa akiwa na kijiko kwa mdomo. Mamake mzazi akienda maternity alipelekwa na gari, akichukuliwa akiwa mtoto alichukuliwa na askari. Yeye ameishi kwa ukubwa, kwa utajiri, kwa ufalme miaka yake yote. Hawezi elewa kwa nini watu wanavaa nguo ya mtumba. Hakuna mtu anavaa nguo ya mtumba kwa kupenda, ni kwa sababu ni mfuko wako na uwezo wako, si ndio? Na sisi ndio tunasema kila mtu apewe nafasi avae ile nguo ambayo ataweza kununua. Yeye avae masuti ya 300,000, awachane na wananchi ya kawaida wajipange. Na tungetaka kumwambia hii mzee ya kitendawili, wewe hapana toa vitisho kwa Wakenya. Unatisha Wakenya na hujachaguliwa. Hapo mbeleni bibi yako alitisha Wakristo ati wewe ukiwa president mtafunga makanisa ile mnasema ni ndogo. Sasa wewe unasema utafunga kanisa, bibi yako anasema mtafunga hii. Hakuna kanisa utafunga, hakuna mtumba utafunga, kwa sababu hutakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Haiwezekani. Na wewe mzee ya kitendawili, wewe ndio ulisumbua mzee Mwai Kibaki. Mwai Kibaki alikuwa amepanga hii Kenya na uchumi, ukakuja ukaleta sarakasi na maneno mingi. Umekuja kwa serikali ya Uhuru Kenyatta, umeharibu Big Four, umeharibu kila kitu, na unafikiria hata sisi ni wajinga, tunaweza chagua wewe? Tunaweza kubali? Tunaweza kubali? Ati anasema ati akichukua atapunguza bei ya fertilizer.